Jamii ya Marakwet mojawapo za jamii ndogo zinazoishi eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia. Idadi yao ni 5,000. Hii ni kulingana na tume ya uchaguzi na kuratibu mipaka IEBC. Licha ya wengi wao kuishi katika eneo hili la Chepsiro Kiptoro kwa muda mrefu, wanadai kuwa wametelekezwa na viongozi walioko mamlakani kimaendeleo.
Na hakuna maji mpaka saa hii. Watu wamekula pesa, ndio hii pipe inapita hapa, imekufia hapa kwa mtoni, hakuna maji. Yo sisi tumesema hatuwezi kuchezewa na kusema huyu ni gavana Kaemba, hakuna kitu ametusaidia.
Hii mambo ya barabara, sisi tunalia barabara na tunalia hospitali. Hospitali iko wamejenga na hakuna dawa. Na Wamalwa Chris mwenyewe alikuwa wapi? Wamama nasalia barabara nje. Hata kama sio sisi wamama tumekuwa wakoko, ndio tunasaidia hawa, tunategea watoto barabara hivi. Na kuja omba kura na uombe kwa taratibu, sio tu unakimbia unakuja kujifichana na kuita watu wanne.
Hapo awali baadhi ya viongozi waliozuru eneo hilo kufanya kampeni kama kawaida. Wakazi wanadai kuwa njama ya viongozi ni kuwatumia bila kuwafanyia maendeleo, hivyo hawahitaji kampeni za mapema.
Lazima jamii yetu ihusike fully ili tukubali yeyote atakayeamka kiketi yote kama jamii ya Marakwet. Kwa hivyo hatukubali wale watu wananunua watu wetu kuingiza kwa kikapu na kusema tumekubali. Ungewaona wale walikuwa pale chini ni Mheshimiwa Kimaiyo ambaye anatoka Marakwet East na Mheshimiwa Boaz. Hawa wanapiga kura hapa. Ni vipi wao wanakubaliwa waweke siasa hapo chini kusema wao ndio wanakubaliana kwamba wao wanataka mtu wa kuamka keti hapo?
Tunataka wale ambao walipewa kiveti wafanye kazi kama vile walituambia. Sera ni ile ile, na tungetaka serikali yetu ya Jubilee itusaidie kama vile ilikuwa inatusaidia mpaka wakati trumpeta itakapopigwa, tutakakuwa ni nani hajafanya kazi na nani amefanya kazi.
Machungu iliyoko mioyoni mwao ni dhihirisho tosha hawajaridhishwa na uongozi wa kaunti. Sasa wanadai viongozi kuwafanyia wananchi kazi, kwani hiyo ndio itawauzia sera ifikapo mwaka 2022. George Njoroge, K24, saa moja.